Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu. Na nikwambie, Urusi imesema itaendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine, kwani kufikia malengo yake yote kwa njia za kisiasa na kidiplomasia bado haiwezekani katika hatua hii. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema katika mkutano mfupi akitoa maoni juu ya simu kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Marekani Donald Trump. Anasema wakati wa mazungumzo, Rais Putin alisisitiza dhamira yetu ya kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi na kusisitiza kwamba tungeendelea kuyakamilisha kupitia njia za kisiasa na kidiplomasia. Peskov alisema hata hivyo, mradi hili bado halijaweza kufikiwa, operesheni maalum ya kijeshi itaendelea. Putin ametaja malengo kadhaa muhimu ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Hizi ni pamoja na denazification ambayo inarejelea kuondoa vikundi vilivyohusishwa na Nazi kutoka kwa uongozi wa Ukraine na kumaliza shinikizo kwa Ukraine wanaozungumza Kirusi na utamaduni wao. Kipaumbele kingine ni kuondolewa kwa kijeshi kwa Ukraine, kuhakikisha kuwa nchi hiyo inaachana na majaribio yoyote ya kuwa tishio la silaha kwa majirani zake. Zaidi ya hayo, Moscow inasisitiza kwamba Kiev lazima bila nyuklia na kukaa nje ya kambi zozote za kijeshi kulingana na azimio la uhuru la Ukraine la mwaka 1991. Wakati hayo yakiendelea, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amejadili ulinzi wa anga na hali iliyoko mstari wa mbele na Rais wa Marekani Donald Trump, huku kukiwa na ripoti kuhusu kusitishwa kwa usambazaji wa silaha za Washington kwa Kiev. Zelensky ameandika kupitia Telegram kufuatia simu na Trump kwamba tulijadili fursa za ulinzi wa anga na tukakubaliana kufanya kazi katika kuongeza ulinzi wa anga na tulikubaliana kufanya mkutano sambamba kati ya timu zetu. Zelensky alielezea mazungumzo hayo kama muhimu sana na yenye manufaa na akasema kwamba Trump anafahamu vyema kuhusu hali ya mstari wa mbele. Kulingana na Zelensky, pia walijadili manunuzi ya pamoja na uwekezaji. Anasema, tulibadilishana maoni juu ya hali ya kidiplomasia na kazi ya pamoja na Marekani na washirika wengine. Zelensky aliongeza, pia Kiev ilionyesha utayari wa miradi ya pamoja katika utengenezaji wa silaha pamoja na drone na Washington. Kumbuka Julai 2 gazeti la New York Times liliweza kuripoti kwamba Marekani itasitisha uwasilishaji wa makombora ya Patriot pamoja na silaha zinazoongozwa za GMLRS na makombora mengine mbalimbali ikiwemo ya Stinger. Siku ya Jumatano, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilimuita balozi wa Marekani John Ginkel nchini humo kufuatia ripoti kwamba Washington ilisitisha uwasilishaji wa baadhi ya silaha huko Kiev. Vile vile, simu ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameweza kuifanya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba walijadili uwasilishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga kwa Ukraine. Barak Ravid, mwandishi wa Axios, anaandika kupitia X. Ravid alinukuu chanzo kinachofahamu mazungumzo hayo kikisema kwamba Trump alizungumza na Zelensky Ijumaa asubuhi na mazungumzo yao yalidumu kwa dakika 40. Kumbuka gazeti la Financial Times liliandika mnamo Julai 3 likinukuu vyanzo kwamba Trump na Zelensky watajadili kusitisha kwa ghafla kwa baadhi ya silaha kuu za Marekani za kuwasilisha Kiev. Vile vile, magazeti ya taifa la Italia nayo pia yamezungumzia mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump, ambapo inaelezwa kwamba wanafanya mazungumzo ya moja kwa moja na kuweka Umoja wa Ulaya nje ya kitanzi, jambo ambalo gazeti hilo imeandika ni tishio kubwa kwa Ukraine. Gazeti la Italia la Stampa linaandika. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Kiev sasa inajikuta katika hali mbaya zaidi tangu mzozo huo uanze miaka 3.5 iliyopita, kutokana na kile inachokiita mchanganyiko potofu wa shinikizo la kijeshi la Moscow, kutojali kimkakati wala kutojali mkakati wa Washington na uwezo wa Ulaya usiotosha kutoa msaada. Gazeti hilo limesema kuwa wakati wa mazungumzo ya simu ya Julai 3 na Putin, Donald Trump alikataa kufuata laini ya Ulaya iliyochukuliwa na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kulingana na gazeti la La Stampa, Trump alitumia muda mwingi kuzungumza kwa simu na Vladimir Putin kuliko alivyojihusisha na viongozi wa shirika katika NATO au wakati wa mkutano wa kilele wa G7. Vile vile, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema ukosefu wa maendeleo katika mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine na Urusi unaonekana. Akizungumza kwa simu yake hivi majuzi na rais wa Urusi Vladimir Putin, kiongozi huyo wa Ufaransa aliiambia BFM TV kwamba kuna salia tofauti kati ya Paris na Moscow. Anasema, siwezi kusema kwamba kumekuwa na maendeleo yoyote katika mjadala kuhusu Ukraine. Kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yanapaswa kufikiwa kwanza na mazungumzo yarejeshwe. Kulingana naye, kusitishwa kwa mapigano kungefungua njia ya amani. Lakini kumbuka, swala zima la kusitishwa kwa mapigano, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema Kama mapigano hayo yatasitishwa, naye pia ataridhia, basi nchi za Ulaya zisitishe kutuma silaha huko, ikiwa na maana kama zitaendelea kutuma silaha katika taifa la Ukraine, itamsaidia Ukraine kuendelea kujipanga zaidi na kuweza kumkabili, kitu ambacho Urusi hataki kuachia nafasi hata kidogo. Lakini pia mwangalizi wa kijeshi ambaye ni maarufu katika gazeti la kila siku la Italia La Repubblica anasema Marekani haikati vifaa vya silaha kwa Ukraine kwa sababu hifadhi yake ni ndogo kama ilivyoripotiwa. Hatua hiyo ni ya kisiasa tu. Defeo anasema, je, ni kweli kwamba Pentagon ina uhaba wa rasilimali kiasi kwamba iliamua kuzuia usambazaji wa shehena ndogo kwenda Ukraine? Uchambuzi wa data unaonyesha kuwa msukumo ulitolewa na utawala wa Marekani hauna umuhimu wa kijeshi na unaonekana kuwa uamuzi wa kisiasa pekee. Mwandishi wa habari wa kijeshi wa Italia alisisitiza kwamba makombora ya MM 155 8500 ambayo yameweza kuzuiwa hivi karibuni yasipelekwe ndani ya taifa la Ukraine yanaweza kuzalishwa tena kwa wingi na sekta ya ulinzi ya Marekani chini ya siku 5 tu. Pia alisema kuwa shehena takriban makombora 30 ya Patriot PAC-3 yameweza kuzuiwa licha ya ukweli kwamba 500 kati yao yalikusanywa katika mwaka uliopita. Vile vile Rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky wa Ukraine wamepiga simu muhimu sana siku ya Ijumaa. Mkuu wa ofisi ya Zelensky Andriy Yermak anasema mazungumzo muhimu sana na yenye maana. Yermak alishiriki kwenye Telegramu yake, anasema maelezo yote ya kufuata hivi karibuni, aliongeza. Vile vile mkuu wa Pentagon Peter Hegseth ameamua kwa upande mmoja kusitisha uwasilishaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, NBC inaripoti. Kulingana na idhaa hiyo, hii ni mara ya tatu kwa mkuu wa ulinzi wa Marekani kuchukua hatua hiyo. Katika matukio ya awali Februari na Mei 2025, maamuzi yake yalibadilishwa baada ya siku chache tu. NBC pia ilibainisha kuwa naibu wa Hegseth kwa masuala ya kisiasa Elbridge Colby aliunga mkono hatua hiyo, kwani amekuwa akitetea kwa muda mrefu kupunguza ushiriki wa Marekani katika mzozo wa Ukraine. Rais wa Poland Andrzej Duda ameshutumu washirika wa nchi za Magharibi kwa kujaribu kuhamisha mzigo wa msaada wa kijeshi hadi Kiev hadi Warsaw, huku akiishinikiza Poland kupeleka wanajeshi Ukraine. Anasema, ninaendelea kuwaambia kila mtu karibu nami, mabwana, washirika wetu hawataki kabisa kutambua mchango wetu wa kusaidia Ukraine. Hilo sio maslahi yao. Wanachotaka sana ni kutukandamiza, kutoa kiasi iwezekanavyo kutoka kwetu, kutoa kidogo iwezekanavyo wao wenyewe na kutegemea wengine kufanya kazi nzito. Duda alisema katika mahojiano na Onet. Alisisitiza kwamba hakuzingatia ushiriki wa Poland katika ujumbe unaowezekana wa kuleta utulivu wa NATO nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ubadilishanaji mwingine wa wafungwa sawa kwa sawa umefanyika kati ya Urusi na Ukraine na wakazi wawili wa mkoa wa Kursk wakirudi nyumbani pia. Chanzo kilicho karibu na hali hiyo kinasema mabadilishano mengine ya wafungwa kwa msingi wa usawa kati ya Urusi na Ukraine yamefanyika hivi punde ndani ya mfumo wa makubaliano ya Istanbul. Wakazi wawili wa mkoa wa Kursk walirudishwa Urusi pia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kwenye taarifa yake kwamba kundi jingine la wanajeshi wamerejeshwa nchini Urusi kutokana na makubaliano yaliyofikiwa tarehe 2 Juni mjini Istanbul na kwamba ilikabidhi kundi la wanajeshi wa Ukraine badala yake. Vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege 12 za Ukraine zisizokuwa na rubani UAV katika mikoa ya Bryansk na Oryol katika muda wa saa 3, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Vilevile ndege ya 2-76 MD iliyokuwa imebeba kundi la 8 la wanajeshi wa Urusi wanaorejea nyumbani kama sehemu ya kubadilishana wafungwa na Kiev imetua katika mkoa wa Moscow. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuwa kundi hilo limeachiliwa kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa kati ya Urusi na Ukraine wakati wa mazungumzo mjini Istanbul. Na hii ikiwa ni dalili nzuri kuelekea kutamatisha vita hivi ambavyo bado ile kona ya kuweza kumaliza vita hivi inaonekana kuzua kizungumkuti cha hapa na pale, na yote ni kwa sababu ya namna ambavyo kila mtu anaonekana kuwa na matakwa yake. Vile vile, uzoefu katika kuendesha operation maalum ya kijeshi umewezesha mbinu mpya za kuchukua wanajeshi waliojeruhiwa kutoka kwenye uwanja wa vita. Katibu wa jimbo Anna Tsivileva anasema katika mkutano ulioitishwa na mkuu wa ulinzi wa Urusi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.